Kura za maoni zimefunguliwa hii leo nchini Azerbaijan kwa uchaguzi wa haraka wa bunge wa kwanza tangu iliporejesha udhibiti kamili wa eneo lililojitenga katika mashambulizi ya radi mwaka uliopita. Chaguzi zilizopita tangu uhuru kutoka kwa Umoja wa Kisovieti hazijachukuliwa kuwa ni chaguzi za huru na haki, huku kura hiyo ya bunge zikitarajiwa kutoleta mabadiliko makubwa kwenye chombo hicho kinachotawaliwa na chama cha Rais Ilham Aliyev cha New Azerbaijan. Chama tawala kinashikilia viti 69 kati ya viti 125 bungeni na vingine vingi ni vya vyama vidogo vinavyounga mkono serikali au vyama vya watu huru, huku chama cha Musavati, chama kikuu cha upinzani, kikiweka wagombea 34 katika uchaguzi wa Jumapili, huku wagombea 25 kati yao ndio waliosajiliwa. Chini ya katiba, uchaguzi ulipaswa kufanyika mwezi Novemba mwaka huu, lakini Aliyev iliamuru kufanyika miezi 2 mapema kama ilivyoenda sambamba na mji mkuu Baku kuandaa mazungumzo ya Umoja wa Mataifa kuhusu hali ya hewa yanayojulikana kama COP29. Uchaguzi huu unakuja muda mfupi mara baada ya mwaka mmoja ya vikosi vya Azerbaijan kutwaa tena katika operesheni ya kijeshi eneo la Karabakh ambalo tangu mwaka 1994 lilikuwa chini ya udhibiti wa vikosi vya kabila vya Armenia vinavyoungwa mkono na Armenia na kulazimisha kuiondoa serikali yake iliyojitangaza. Wakazi wengi wa eneo hilo ambao ni zaidi ya watu 120,000 wa Armenia walikimbia eneo hilo kutokana na mashambulizi makali yaliyotokea. Tume ya Kitaifa ya Uchaguzi inasema mashirika 50 yatafanya misheni ya waangalizi, huku kikosi kikubwa zaidi cha waangalizi kutoka shirika la usalama na ushirikiano barani Ulaya kimepangwa kuwasilisha tathmini yake ya awali ya uchaguzi siku ya Jumatatu.